Kipindi cha Kiswahili. Jina langu ni Bi Lilian Murimi. Funzo ni msamiati na mada ni vitawe. Ni matarajio yangu kwamba kufikia mwisho wa hiki kipindi, wewe kama mwanafunzi utakuwa umeweza kutambua maana ya vitawe. Pia utakuwa umeweza kueleza aina tofauti tofauti ya vitawe, na pia wewe kama mwanafunzi uweze kutunga sentensi ukitumia aina tofauti tofauti ya vitawe. Vitawe ni nini? Vitawe ni nini? Vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Kwa mfano, nina michoro tofauti hapa. Mchoro wa kwanza ni wa mnyama. Je, unafahamu huyu ni mnyama yupi? Pia nina mchoro mwingine ambao umbo lake ni la mbao. Unafahamu pia huu ni mchoro upi? Mchoro wa kwanza ni mnyama. Mnyama yupi? Huyu mnyama ni mbuzi. Mchoro wa pili pia ni mchoro wa mbao na pia huitwa mbuzi. Kumaanisha mbuzi ina maana tofauti. Maana ya kwanza ni mnyama. Na ni mnyama aina gani? Huyu ni mnyama ambaye anafanana na swala. Na pia anafanana na swala na pia anafungwa kwa ajili ya kutoa nyama na pia maziwa. Ni mnyama pia ambaye ukimwangalia anafanana na swala. Na pia huyu mnyama hufungwa nyumbani na hutupa maziwa na pia nyama. Hiki kifaa kingine cha mbao pia ni mbuzi. Hiki kifaa pia ni mbuzi. Kifaa cha mbao cha jikoni ambacho hutumiwa kukunia mbuzi. Kwa hivyo mfano wa kwanza, mifano tuna mbuzi. Na tumeweza kuona ya kwamba mbuzi ni mnyama anayefanana na swala na anafungwa kwa ajili ya kutoa nyama na maziwa. Kwa ajili ya kutoa na maziwa. Pia sijui nianze tena. Mbuzi ni mnyama anayefungwa nyumbani kwa ajili ya kutoa nyama na maziwa. Pia tumeweza kupata ya kwamba mbuzi ni kifaa cha jikoni. Kifaa cha jikoni.
Kifaa cha jikoni ambacho hutumiwa kukunia mnazi. Kifaa cha jikoni ambacho hutumiwa kukunia mnazi. Pia tuna aina ama mfano mwingine wa kitawe. Lakini kabla niende kwa mfano wa pili, tumeona ya kwamba vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi. Na utaweza kufafanua kwamba katika, kwa mfano ukiwa umepewa sentensi fulani, utawezaje kujua kama kwa mfano mbuzi, utawezaje kujua kama anazungumzia mbuzi mnyama ama mbuzi kifaa cha jikoni? Kumaanishaje? Maana lengwa hubainika kulingana na mahali hilo jina limetumika. Maana lengwa. Kwa mfano katika sentensi tunaweza sema mbuzi mweusi atachinjwa kesho. Mbuzi mweusi atachinjwa kesho. Nazungumzia mbuzi aina gani? Mbuzi mnyama ama mbuzi kifaa? Mbuzi mweusi atachinjwa. Je, mbuzi kifaa cha jikoni kinachinjwa? La hasha. Kwa hivyo ni tunazungumzia mbuzi mnyama. Sentensi ya pili, mbuzi ama shangazi alitumia mbuzi kukunia mnazi. Shangazi alitumia mbuzi kukunia mnazi. Nazungumzia kuhusu mbuzi yupi? Mbuzi kifaa cha jikoni ama mbuzi mnyama? Ni mbuzi kifaa cha jikoni ambacho hutumiwa kukunia mnazi. Mfano wa pili ni shinda. Mfano wa pili ni shinda. Maana ya shinda, kuna maana mingi. Kuna maana tofauti tofauti ya shinda. Kwa mfano, shinda, kuwa wa kwanza katika mashindano. Maana ya kwanza ni kuwa wa kwanza katika mashindano. Mfano katika sentensi, timu ya Kisumu ndiyo ilishinda mashindano ya shoka. Timu ya Kisumu ndiyo ilishinda mashindano ya shoka. Kumaanisha nini? Timu ya Kisumu ndiyo ilikuwa ya kwanza katika hayo mashindano ya shoka. Kwa hivyo, shinda humaanisha kuwa wa kwanza katika. Maana ya kwanza ni kuwa wa kwanza. Kuwa wa kwanza katika mashindano. Kuwa wa kwanza katika mashindano. Pia kuna maana ingine ya shinda, kufaulu katika jambo. Maana ya pili ni kufaulu katika jambo. Kufaulu katika jambo. Mfano katika sentensi unaweza sema mshukiwa alishinda kesi kotini. Mshukiwa alishinda kesi kotini. Kumaanisha nini? Alifaulu. Kesi yake aliishinda, alifaulu. Kwa hivyo maana ya pili ni kufaulu katika jambo. Maana ya pili ni faulu. Faulu katika jambo. Faulu katika jambo. Pia kuna maana ya tatu ambayo ni kuwa mahali au katika hali fulani kwa muda wa siku nzima.
Kuwa mahali au katika hali fulani kwa muda wa siku nzima. Mfano katika sentensi unaweza sema mgonjwa alishinda hospitalini jana. Mgonjwa alishinda hospitalini jana. Kumaanisha aje? Jana yote alikuwa katika hospitalini. Yaani kuwa mahali au katika hali fulani kwa muda wa siku nzima. Kuwa mahali. Maana ya tatu ni kuwa mahali au hali. Kuwa mahali au katika hali fulani au katika hali fulani. Kuwa mahali au katika hali fulani kwa muda wa siku nzima. Kwa muda wa siku nzima. Kuwa mahali au katika hali fulani kwa muda wa siku nzima. Hiyo ni baadhi tu ya maana ya shinda. Pia kuna maana nyingine za shinda. Kwa mfano, unaweza sema kwa maana nyingine ni kuwa zaidi ya inavyotarajiwa. Au pia maana nyingine ni enda na kukaa mahali kutwa nzima. Enda na kukaa mahali, enda na kukaa mahali kutwa nzima. Mfano mwingine wa vitawe ni mfano wa tatu ni chupa. Chupa. Je, wajua hiki ni kifaa kipi? Hii ni chupa. Chupa kumaanisha hiki ni chombo, chombo ambacho kinatengenezwa kwa kitu kama vile kioo au sandarusi. Kinatengenezwa na kitu kama vile kioo au chandalusi na hutumiwa kutilia vitu hasa vya majimaji. Vitu hasa vya majimaji, inaweza kuwa ni maji, unaweza tia maji hapa ndani, unaweza tia maziwa hapa ndani, vitu vya majimaji au soda au mafuta. Hii ni maana moja ya chupa. Chombo ambacho kimeundwa kwa kutumia vitu kama vioo au sandarusi na hutumiwa kutilia vitu vya majimaji kama vile tumesema maji, inaweza kuwa ni maziwa au soda. Kwa hivyo ni chombo cha kutilia vitu vya majimaji. Chombo cha kutilia vitu vya majimaji. Chombo cha kutilia vitu vya majimaji. Huo ni mfano wa kwanza, maana ya kwanza ya chupa. Maana ya pili ya chupa ni kiungo au sehemu katika tumbo la wanawake ambapo na pia hufanana na mfuko ambamo mtoto hukulia kabla ya kuzaliwa. Chupa maana ya pili ni kiungo ambacho kimo ndani mwa tumbo ya mwanamke ambamo mtoto hukulia kabla ya kuzaliwa. Mfano wa tatu au maana nyingine ya tatu ni Kutoka au kuruka kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. Kuruka kutoka sehemu moja au kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa mfano, katika sentensi unaweza sema ya kwamba chura alichupa chupa kutoka mti mmoja hadi mwingine. Kumaanisha aliruka kutoka mti mmoja hadi mwingine. Kumaanisha chupa maana ingine ni kuruka kutoka sehemu moja hadi nyingine, au kuruka kutoka juu hadi chini. Ruka kutoka juu mpaka chini. Ruka kutoka juu mpaka chini. Ruka kutoka juu mpaka chini. Hiyo ni maana ya chupa, na nimepeana mfano nikasema kwamba chura alichupa chupa. Natumia hili jina chupa chupa kumaanisha aliruka kutoka, labda alikuwa anaruka kutoka kwa mti mmoja anaelekea hadi kwa mti mwingine. Maana ya nne ama mfano wa nne ni paka. Mfano wa nne ni paka. Paka pia ni kitawe, lina maana zaidi ya moja, na najua ya kwamba mnamfahamu mnyama anaitwa paka. Huyu ni mnyama aina gani? Ni mnyama jamii ya chui. Ni mnyama jamii ya chui anayefungwa nyumbani na hupenda sana kula panya. Najua nyote mwafahamu huyo mnyama. Kwa hivyo paka maana ya kwanza ni mnyama. Mnyama jamii ya chui. Jamii ya chui anayefungwa nyumbani na hupenda na ni mnyama jamii ya chui anayefungwa nyumbani na hupenda kula panya. Na hupenda kula panya. Na hupenda kula panya. Mfano wa ama maana nyingine ya paka, paka ni kitenzi. Kitenzi kipi? Ni kitenzi cha kutia kitu cha maji maji juu ya kitu kingine. Paka maana ya pili ni kutia kitu cha maji maji juu ya kitu kingine. Tia kitu cha maji maji juu ya kingine. Juu ya kingine. Nilisemaje nikianza hiki kipindi? Nilisema ya kwamba maana lengwa hubainika kulingana na mahali yanapotumika. Naweza kupa mfano wa sentensi. Mfano wa kwanza, naweza kupa mfano wa sentensi. Moja inaweza kuwa ikimaanisha paka mnyama, wa pili iwe inamaanisha kitenzi kile cha kutia kitu cha majimaji kwa kitu kingine. Kwa mfano katika sentensi unaweza sema paka alimkamata panya mnono. Paka alimkamata panya mnono. Namaanisha paka yupi? Paka mnyama. Paka ambaye hufungwa nyumbani na ambaye hupenda kula panya.
Pia mfano mwingine katika sentensi unaweza sema Mwashi alipaka rangi ya manjano kwenye ukuta. Hiyo paka, Mwashi alipaka rangi ya manjano kwenye ukuta, kumaanisha alitia kitu cha majimaji kwenye ukuta. Hiyo ni kitenzi, kitenzi ya kupaka. Mfano mwingine wa vitawe ni mkunga. Mfano wa tano ni mkunga. Mkunga. Mkunga ni nini? Mkunga ni nini? Mkunga ni mtu mwenye ujuzi wa kuzalisha akina mama. Mtu mwenye ujuzi wa kuzalisha akina mama. Mtu mwenye ujuzi wa kuzalisha akina mama. Huo ni mfano wa kwanza. Au maana ya kwanza ni mtu. Mtu aina gani? Mwenye ujuzi. Mwenye ujuzi wa kuzalisha, mwenye ujuzi wa kuzalisha akina mama. Mtu mwenye ujuzi wa kuzalisha akina mama. Pia mkunga ina maana nyingine. Mkunga pia ni samaki mrefu. Samaki mrefu mwenye umbo la nyoka. Samaki mrefu mwenye umbo la nyoka, na huwa na rangi tofauti. Anaweza kuwa mweusi, anaweza kuwa pia wa babato ya chui, pia anaweza kuwa wa kijivu. Kwa hivyo maana ya pili ya mkunga ni samaki, na si samaki mdogo, ni samaki mrefu ambaye ana umbo la nyoka. Samaki mrefu. Samaki mrefu mwenye umbo la nyoka, mwenye umbo la nyoka. Samaki mrefu mwenye umbo la nyoka. Na nimesema huyu samaki ana rangi tofauti, huwa wa rangi tofauti tofauti. Kwa mfano anaweza kuwa ni wa rangi nyeusi, pia anaweza kuwa wa rangi ya kijivu au babato ya chui, babato ya chui, au pia kahawia. Mfano katika sentensi unaweza sema mkunga alimsaidia mama kujifungua. Mkunga alimsaidia mama kujifungua. Kumaanisha ni mkunga mtu, si mnyama. Mkunga mtu, si mnyama, ambaye ana ujuzi wa kuzalisha akina mama. Sentensi ya pili unaweza sema mkunga hufa atolewapo majini. Mkunga hufa atolewapo majini. Kumaanisha ni mkunga mnyama au ni mtu? Ni mkunga mnyama, aina ya samaki ambaye tumesema ni mrefu na umbo lake ni la nyoka. Maana au mfano mwingine na wa mwisho ni mfano wa mwisho nita ndimi. Mfano wa mwisho ni, na huu si mfano tu wa mwisho, kuna mifano mingi, lakini nitakuachia wewe kama mwanafunzi uweze kutafuta mifano mingine ya vitawe. Mfano mwingine ni ndimi. Mfano mwingine ni ndimi.
Ndimi. Ndimi ni nini? Ndimi ni nini? Ndimi ni wingi wa ulimi, kiungo ambacho kila mtu anacho. Wingi wa ulimi. Mfano, maana ya kwanza, ndimi ni wingi wa ulimi. Wingi wa ulimi. Wingi wa ulimi. Mfano mwingine wa ndimi ni nafasi ya kwanza. Samahani, nafsi ya kwanza, si nafasi, ni nafsi ya kwanza. Mimi ndimi. Unaweza tunga sentensi ukitumia ndimi. Nafsi ya kwanza. Ya kwanza. Kwa mfano naweza sema mimi ndimi mwanafunzi bora. Mimi ndimi mwanafunzi bora. Kwa hivyo ndimi tumeweza kuona kwamba ina maana mbili. Ya kwanza, ndimi ni wingi wa ulimi. Pia ndimi ni nafsi ya kwanza, na nimewapa mfano katika sentensi. Hiyo ni baadhi tu ya vitawe, na nimesema ya kwamba kuna mifano mingi ya vitawe, na ni jukumu lako kama wewe ukiwa mwanafunzi uweze kutafuta mifano mingine ya vitawe. Na kwa hivyo nina zoezi ambalo nitawapa. Swali la kwanza.
Na wewe kama mwanafunzi unafaa uyajibu hayo maswali yanayohusu vitawe. Swali la kwanza, najua meza ni kifaa cha kuandalia chakula. Meza nyingine ni unaweza andika jibu lako kwa kitabu chako. Swali la pili tutasahihisha. Swali la pili, panga ni silaha ya kukatia kitu. Panga pia ni unaweza jibu. Swali la tatu, kamba ni uzi mnene. Kamba nyingine ni, hilo ni swali la tatu. Swali la nne ni panda. Panda ni kutia mbegu ardhini. Maana nyingine ya panda ni, na swali la mwisho ni chungu. Chungu ni isiyo tamu. Chungu ni isiyo tamu. Vile vile chungu ni Natarajia wewe mwanafunzi umeweza kupitia maswali na pia umeweza kupata majibu. Sasa ni wakati mzuri tuweze kuyapitia, tusahihishe, tuone ya kwamba umepata. Swali la kwanza, najua meza ni kifaa cha kuandalia chakula. Kifaa cha kuandalia chakula. Meza nyingine ni, maana ya kwanza ni kifaa cha kuandalia chakula. Meza. Najua pia huko nyumbani kuna meza ambayo mnaitumia kuandalia chakula. Maana ingine ya meza ni kutelemsha chakula au mate kooni hadi tumboni. Maana nyingine ya meza ni kutelemsha. Kutelemsha nini? Chakula. Inaweza kuwa ni chakula, pia mate, pia maji kutoka kooni hadi tumboni. Swali la pili ni panga. Tunaambiwa ya kwamba panga ni silaha, na najua pia huko nyumbani kuna kifaa hiki ambacho tunakiita panga. Panga ni silaha. Silaha ya aina gani? Ya kukatia kitu. Inaweza kuwa ni unakata labda nyasi, kuni, kifaa cha kukatia kitu. Panga pia ni umeandika nini we mwanafunzi? Panga ni kuweka kwa utaratibu, kuweka kwa utaratibu mzuri. Weka kwa utaratibu mzuri. Kwa mfano, ni mwanafunzi amepanga vitabu vyake vizuri, kumaanisha ameviweka kwa utaratibu mzuri. Si lazima iwe ni vitabu, pia unaweza panga nini? Nguo. Unaweza panga vitu mbalimbali. Hiyo kupanga, kuweka kwa utaratibu mzuri. Swali la tatu. Kamba ni uzi mnene. Uzi mnene. Kamba nyingine ni, kamba ni uzi mnene. Na pia hiki kifaa kiko pia huko nyumbani. Kamba ni uzi mnene. Kamba nyingine ni, hii ni aina ya samaki. Aina ya samaki mdogo lakini ana miguu mingi. Aina wa samaki mdogo na ni samaki wa baharini mwenye miguu mingi. Aina wa samaki wa baharini ambaye ana miguu mingi. Ambaye ana miguu mingi. Swali la nne. Panda ni kutia mbegu ardhini. Panga ni kutia mbegu ardhini. Maana nyingine ya panda, kutia, ya kwanza ni kutia mbegu ardhini. Maana nyingine ya panda ni Nitawapa maana moja, lakini panda ina mifano mingi, isipokuwa kutia mbegu ardhini. Ina mifano kadhaa, lakini nitawapa moja. Panda ni ingia katika chombo cha usafiri. Kuingia katika chombo cha usafiri. Hiyo ni maana ya pili ya panda, na nimesema ya kwamba panda ina maana mingi. Swali la tano ni chungu. Chungu ni isiyotamu. Vilevile chungu ni isiyo tamu. Vilevile chungu ni pia hiki ni kifaa cha nyumbani. Kimo huko nyumbani. Chungu ni nini? Ni chombo cha kupikia. Chombo cha kupikia. Chungu ni chombo cha kupikia. Hiyo ni baadhi tu ya vitawe. Na tumeweza kujua ya kwamba vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Maneno ambayo yana maana zaidi ya moja, na tumeweza kutoa mifano kama mbuzi. Najua umeelewa mbuzi ni nini? Shinda, chupa, paka, mkunga, dimi. Na nimeeleza kwamba kuna mifano mingi ya vitawe. Kuna mifano mingi ya vitawe. Kwa hivyo ni jukumu lako kama wewe kama mwanafunzi uweze kutafuta mifano mingine ya vitawe. Lakini nitawapa kazi ya ziada. Kitabu cha Kiswahili Mufti ukurasa wa 37 na 38 unaweza pitia hayo maswali, na unaweza pitia hayo maswali iwapo kuna swali unaweza tafuta mtu akusaidia kuyajibu. Ni hayo kwa sasa. Shukrani mwanafunzi, kwa heri.